Babro wapendi oa mon cher. Tusiende hata mbali weye.
Ningali petit, ningali mtoto sana.
Ona sasa. E papa deno.
Pas de Noé, oh fume la pipe de baba.
Oh, pipe le papa deno.
Tum, tum, tum. Haina hilo la kunguta, haina.
Okay.
Ah, pastor anajua ile woro ile.
Ah, Nanson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Dixon.
Maji.
Podcast numéro
4.
Ah, tuna avancé mon cher, tuna avancé.
Eh.
Merci. Tukianza na tusikuwe ingrat ku remercier kila mweko natufata. Merci sana, ma commentaire tuko naona, tuna apprécier batu vraiment biko très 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 poli kuma commentaire, napenda réaction ya batu biko napenda biko na intervenir ma sujet tout.
Ouais. Très bien.
Et moi j'apprécie beaucoup. Ndio maana unakutana sasa tukaleta ma sujet, haiko sasa tuko naongelea vyenye hatuyeni vye tuli expérimenter.
Si ndio?
Iyo sasa kisi nilikuwa nakumbuka vya mafete. Sika wao walikuwa kubeba mafete songa le petit.
Kunibeba mufete?
Fete ya sa mariage nini.
Oh, ate.
Ah.
Kwa souvent sikie sana mafete ya mariage.
Mi experience niko nao. Experience niko nao frite za mufete kwa kisi zilikuwa na kuwa butamu kushinda za kupala. Surtout à l'époque.
Nazo ko frite za mufete, ko frite za mubarabara. Ile deboro zinakuwa hazikuwa frite za kupale.
Mimi nilikuwa najiulizaka ilikuwaka nini. Kisha ima siku watu wanaanza baanza toko. Unaona ima siku kusha kwa ile ya ma hivi babi wa ma catering. Aba tu bakukia bakupiga. Bashanza chamusha machakula.
Oh.
Bisha kuwa ile ma équipe traiteur kama service traiteur.
Vile ya ma service traiteur kama service traiteur.
Bashanza chamusha chakula.
Haikuwa tena saa zile.
Mbele alikuwa vile bro.
No, oui.
Mbele ulikuwa unaingia mufete chakula chapola. Mbele frite kubutamu moya hivi.
Iko butamu mon cher. Alikanyama wasaka kalanga mama. Mimi nasikia femba deja misa mama.
Kwa kala kanyama kala. Ndio nilikuwa najiuliza ilikuwa inakuwa nini leo mkutana na watu kwanza kulikuwa kwa ile mafamia mkosake tu shanga mwenye hata kia na familia yote. Abakumpatia invitation ya watoto wote. Wanampatia invitation yake.
Mimi niko shangazi yake na nani?
Mtanikatalia mimi nirudie. Shanga hii ni yako. Siwezi ingia na watoto. Siwezi ingia. Kisha na ni ule shanga masha kuwa na wajukuu. Sha wale wajukuu biko kwake. Anakia na wote. Wale ba petit fils. Anapenda bote baingie.
Na bataingia. Utamutaja shanga nje.
Jona, na walikuwa na miali, mimi sitaingia. Kama mnene mwana mwambie garso wangu mie sitaingia. Njoo sasa Yesu, shanga haingie. Tena tumembeleze shanga.
Shanga na shanga ndo baraka.
Tena tumembeleze shanga haingie tu shanga pardon, shanga. Njoo banda bembeleze shanga anaingia na batoto yote. Kisha meza ya shanga ifo ikwe kule mbele. Bala watoto batekala wapi?
Tadebrouiller tu ka place tu moya hivi tu kule batabagérer tu bana bacondenser fasi moya.
Ile historia ya ma mariage ilikuwa kana kuwa na ma realite ya mingi mingi. Jua hata mbele nakumbuka kwa watu walikuwa na pirate mpaka manani ma invitation.
Ma invitation animprime zake kweli.
Watu walikuwa na pirate. Donc anakamata banangalia invitation gisi iko nabo banaenda wanafanya vyabo. Wanasema mpaka ikaanza toka ma invitation iko na ma signature moya hivi. Jua hutazipirate. Banaitilia ka cachet moya hivi. Shaba ipigia ka signature moya hivi.
Ile moya hivi kama takia cheke mata ma lumière moya hivi.
So nafika sasa pale wao uyue. So nafika pale kumbi iko na makode.
Ba.
So na pale wanaangalia hii code ya tu iko na.
Sakoli kia ile vile watakufa.
Bankurudisha pale mbele. Ah, bila vya biko sasa batakufunga.
Wakurudisha wala watakufa.
Jua fete. Fete tu utaingia tu anakwambia no hii invitation yako nini haiko compter.
Ça fait très longtemps ningia mariage. Très longtemps, ma frite déjà ni manqué.
Najua no enda. Oh, entourage ni watu ya baoe na baolewe.
Babro wapendi oa mon cher. Tusiende hata mbali weye.
Ningali petit.
Ona sasa.
Ningali mtoto sana. Sanda ota meno zinaenea.
We mulikuwa niambia uko niambia ile ma recitation kama namfa kama
Au bout au bouche, un enfant au bout d'une route.
kwa sema sio mie ndio sasa mtoto mie mwenye sisave ile ma recitation.
Ile unaona mimi nilikuwa nasoma hata kuko nyimbo banemba hata tujifanyishe na tuneneneshe Na ujifanye fanye wa kulewa utaoa tu.
Muoe tukie kula kuma ile mafrite.
Hata tujifanyishe. Hata tufe.
Hii chanson si sabe.
Awesikia ile chanson? Iko.
Ni hii masiku.
Hapana, isha kaka.
Ndio nakwambia fo wewe. Una machanson unasave.
Ah, ulikuwa unanipiesha.
Ona yo unasave. Ba unasave maboro make.
Ulikuwa unanipiesha. Mbo, Beast to Send Selector wa Goma. Haukusikia ile chanson?
Nani?
Beast to Send Selector.
Alimba muziki gani?
Alimba machanson mpaka ikavuma bakaanza imba hata kubuma.
Niambie muziki moja.
Alishangaa huu manyimbo wa zamani akakuwa anacheza ule wa byako
Mimi na save ule, mimi na save ule.
Akachanga wanashanza kale ka chanson. Nikumbusha ule machanson alikuwa na kuchanga changa. Alichanga ule machanson wote.
Ti ja ti yako nipe ku yako.
Ti yako yako Ulisikia ule?
Migulu sa mikono.
Ya newa.
Ah, sijui mimi nalewa.
Ah.
Mwani mundo. Obe. Mwani mundo alikata mutombo kata ale babora.
Wani muno lo kata muto. Ah, sasa sunamshua na huko wa zamani papa. Ile chanson ya zamani.
Ile ni hapa ya mama.
Hey, Beast to Send Selector.
Onza.
11 ans passé.
Si ndio?
11 ans passé ni ya kidogo.
Mtoto onza ni deja mas.
Sasa mtoto wa 11 sai alikuwa azaliwa, wewe ulikuwa sasa kata mutombo, kata mutombo. Sai woko lugramu hivi kwa kuona
Bon, kila mtu ni grand bela petit. Vile we.
Beast to Send Selector kwenye iko. Mimi si yeye.
Big up.
Ulimonaka una yako iko masiku. Na vraiment big up.
Ya zamani yo.
Bale ni ba grand tulikomala walikuwa na tulikuwa nasikia manyimbo, walifanya mavitu ya trop.
Walifanya walituchangamusha kabisa.
Ndio, ile kabisa ile chanson ilienda.
Ndio.
Vraiment big up à lui na carrière yake kama ngali naimba, vraiment alitupatia divertissement bien.
Ndio.
Ile chanson ilikuwa naimba kuma fête.
Les papas de nos oh pipe, les papas de nos.
Pas de Noé, oh fumer la pipe de baba. Nakumbuka ile chanson. Kisha mwelele maperiode kulitoka chanson mwe hivi Bukavu ya Barega. Chanson audio mwe iko na 30 minutes.
Sinika episode ka série kale. Niwe ni chanson njo.
Kule nyuma naye mwana ile pasteur una ile chanson ile ya Barega mwe hivi ilitokaka ya 30 minutes. Ilikuwa kama ile ani na ina ina na na vicho vicho ani na ile ya Baumba.
Ah, ile ni abarega ni abaunde. Ndio.
Ile ya Baunde.
Ndio.
Kuko ya Barega ilifaa 30 minutes audio. Donc banatoka mwa hii wanapika doublage. Haina hilo la kunguta, haina.
Okay.
Ah, pasteur anajua ile woro ile. Bro, ilikuwa na 30 minutes. Donc unawezi kwa kunyumba banakutuma unarudia chanson ingali na ile bazazi walikuwa ipenda kama mzazi wako ashapenda ile chanson.
Narudia, hayafika katikati. Ah bon. Mais ouais, si ça va.
Mtu ambaye wanakumbuka ile chanson ya ile yetu ya Barega na walikuwa wanakunguta ile kwa kuma mariage kunguta kungu. Unaona, mimi niko comprendre que tuko tunapoteza culture. Mbele chanson ya hii tribu ilikuwa napigiwa.
C'est vrai, oui.
Kumbuka hata Goma sa muunde alikia Fabrice.
Oui, ah, alikiaga.
Unaona Fabrice sasa alikia na nyimbo za Waunde. Ile chanson kila mtu aliimba. Akaimba ile nyimbo ya mama, akaimba hizi nyimbo zingine za Waunde.
Kila mtu.
So kama Fabrice Mufirinza.
Ndio mina nani nasahau Fabrice?
Paka alikuwa star anapita na gari batu yote concert.
Nani?
Walikuwa wanajiita ka jina gani ile groupe yake. Ah, c'était terrible.
Msikumbuki.
Hein?
Kwa ule ndio wa Werrason wa Bahunde ile.
Iko sasa c'est aha. Werrason. Chape kote mwa hivi nikizana bakamkidnapper.
Oui.
Kwa panique.
Wapanike magreve manini.
Panique bana kidnapper Fabrice. Na paix à l'âme de notre grand artiste nani Wabashi sasa. Aganze Premier. Aganze Premier na machanson yake bamingi wanaimbaka na bakwaka ni ya mashi sasa alikuwa ndamu ma bichi walone mwana bichi walone mwana.
Ule vya dead.
Ya alikufia Kinshasa. Na sunaona.
Oh, paix à son âme.
So yake kila mtu alikuwa anamjua. Mbele tulikuwa tunaangalia ya maculture. Mbele ilikuwa na kwa chanson na
Iko ka vibe kabisa. Munafurahi au fait.
amala na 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 kulira ye na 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 aye kulira. Mbele ilikuwa ni culture chanson na watu wote wanaingia na ile vibe. Bamushi, Barega, Bahunde, Banande. Kwa nasikia hata ya kubanande ya koti ba mavi malimbaka kalikadinga kalinga waye kalikadinga kaliberega mazika iko na jina yake mwevi.
Kalikadinga. Ule bien, bien wa prêtre kabisa ule. Katika ndege.
Jina yake nani?
Mimi kwa mwita Kalikadinga.
Ah, iko na jina, una sababu jina yake.
Ah, chunga quatre langues ya voyage.
Iko mo kama 4. 4 langues.
Quatre langues. Ah, voilà.
Kalikalinga. Nilisikia histoire ile chanson. Asa alikuwa ni kujiplaindre.
Vas-y, plaindre.
Asa alifungula boutique. Mbosiwe. Banande watatuambia mcommentaire. Asa ile chanson asemaka alifungula boutique. Kisha kulikuwa momiwe njo kama Masika. Masika akafanya kamaliza boutique. Boutique kahomba.
Eh, masika na wewe maraba. Tate wa watu.
Sasa pala alikuwa imba mkijene, akuimba mkitate. Ase alikuwa na boutique kisha kahomba juu ya ule mome. Alikuwa anakuya, sijui walikuwa wafanya nini vya mapenzi na ndio pa akajikutana na imba. So donc ile chanson ni normalement ni chanson ya kulumia kimapenzi.
Masika alimzalia mchoko.
Kwa na Masika. Vraiment tuliishi ma culture. Tuapenda vile ya vile birudie culture, batu barudie mu culture, barudie biko na batutoshe ma chanson culturelle, bamushi, banande, bahunde, barega, batu sijue batetela, sijui batu ya wapi.
Oui. Ouais.
Tusikie ma chanson quand même, unakutana ke ile njo iko nalamusha ma culture.
Ndio.
Paka unakutana mutu
Kona ba même les Nigériens ukiona malangi banatumikisha muile machanson, banatumikisha ile malangue traditionnelle zao na tunafurahi.
kisha malangue. Ndio.
Sasa basake banatumikisha ile malangue traditionnelle na tunaisikia unafurahi, unaona.
Ndio. Voilà. Ma langue traditionnelle. Non, naenda nao neema nao. Yeah.
Nous aussi on doit cultiver ça, non?
Tujikaze vraiment. Na vraiment coup de chapeau kwa artiste wote biko naimba ya est ya pays. Saksi hata ye système yenye Lubumbashi leta ya kutia ile Kiswahili yetu. Unaona si Kiswahili. Unaona kama ilitoka Lubumbashi banaanza ile mabiswahili.
Ouais. Ndio.
Mpaka leo Bargos nini bashanza imba ile machanson. Unasikia bien Kiswahili nakuya.
Peace and kabisa.
Ba peace and oh.
Muziki inagusa roho.
Vraiment, batu yote ba artiste Goma, Bukavu, ba intérieur ya Nord Kivu, Sud Kivu, Lubumbashi, Bunia, Bakisangani, batu yote vraiment coup de chapeau.
Oh,
Tuimbe, tuingize culture mu machanson et tout, c'est une très bonne chose.
c'est ça, c'est ça.
Vraiment tunamaliza émission yetu ya leo na merci sana. Tena remercier mon co-débatteur Dixon avec toute l'équipe yenye iko nyuma. Tunashukuru sana Baraka Film, merci beaucoup. Image zemuko naona gisi tuko na ngara juu Dixon anakuwa na mabuton hivi kuna itosha.
Ah oui. Zala kila mtu awasa we.
Mungu atakatishe leo yote Baraka Film. Merci ku Jean Zialirwa Pad Quiz ana tenir bureau ya NF Studio ibakie bien classe, na tunashukuru sana na Al Aidi Luganda na Serge Chibashimba Benz. Merci beaucoup à toute l'équipe na merci beaucoup à nos fans na merci kuendelea kulike, kucommenter na kujiabonner.
C'est l'unique.
Merci beaucoup et à la prochaine.